بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد ابن علي بن سرور الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه عمدة الأحكام من كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان، كتاب البيوع أو كتاب البيع، باب الرهن وغيره. الحديث العاشر في هذا الباب عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالعمرة لمن وهبت له، وفي لفظ: من أعمر عمرا له ولعقبه فإنها للذي أعطيها لا ترجع إلى الذي أعطاها، لأنه أعطى عطاء وقعت فيه المواريث. وقال جابر رضي الله عنه، وهذا هو قول أبو سلمة بن عبد الرحمن: إنما العمرة التي أجازها رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقول: هي لك ولعقبك، هي لك ولعقبك. فأما إذا قال هي لك ما عشت فإنها ترجع إلى صاحبها. وفي لفظ لمسلم: أمسكوا عليكم أموالكم ولا تفسدوها، فإنه من أعمر عمرا فهي للذي أعمرها حيا وميتا ولعقبه. أنا سمع رحمه الله تعالى عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال، imepokewa kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma amesema: qada Rasulullah sallallahu alayhi wasallama bil umra, amehukumu mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama kwa kumpa kitu au kumpa mtu kitu kwa umri. Amehukumu kuwa liman wuhibat lah, ni cha yule ambaye kimetolewa kwa ajili yake. Qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil umra, amehukumu mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kumpa kitu kwa umri kuwa ni cha yule ambaye kimetolewa kwa ajili yake. Hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko hivyo kwamba unapompa mtu kitu kwamba hiki ni chako kwa umri wote, basi kinakuwa ni cha yule uliyempa. Isije kubadilika baadaye ukasema, mimi nilikupa tu wakati ule nilikuwa nakupenda sana au tulikuwa marafiki, basi sasa nimebatilisha. Maadamu umempa kwa umri wake, kwa umri wote chake. Hivyo ndivyo alivyohukumu Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil umra, amehukumu Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kumpa kitu mtu kwa umri, liman, kuwa ni cha yule ambaye wuhibat lah, kimetolewa kwa ajili yake. Wa fi lafdhin, na katika tamko jingine, wa fi lafdhin, na katika tamko jingine la Imam Muslim, man amara umra lahu wa liaqibihi, mwenye kupewa kitu kwa umri wake kwa ajili yake na kizazi chake. Man amara umra lahu wa li'aqibihi, mwenye kupewa kitu kwa umri wake kwa ajili yake na kizazi chake, fa innaha lilladhi a'taha, basi hakika mambo yalivyo kitu hicho ni cha yule ambaye, lilladhi u'tiyaha, kwa yule aliyepewa, basi hakika kitu hicho ni kwa yule, cha yule ambaye amepewa. La tarji'u ila alladhi a'taha, hakirudi kwa yule ambaye amekitoa. Fa innaha, hakika kitu hicho, lilladhi, ni cha yule ambaye a'ta u'tiyaha, amepewa, u'tiyaha, amepewa. La tarji'u ila alladhi a'taha, hakirudi kwa yule ambaye amekitoa. Li'annahu a'ta ataa, kwa sababu yeye ametoa kitu ambacho waqa'at fihi almawarithu, kimeshatuka ndani yake mirathi. Li'annahu, kwa sababu yeye mwenye kutoa, li'annahu, kwa sababu yeye a'ta ataan, ametoa kutoa ambako waqa'at fihi almawarithu, kumepatikana au kumeshatuka ndani yake mirathi. Maelezo yatakuja insha Allah. Waqala Jabir, na amesema Jabir radiyallahu ta'ala anhu, innama al-umra, hakika kutoa kwa umri, allati ambako ajazaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amekujuzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, allati ajazaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ambako amekujuzisha Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ay yaqul, ni kusema mtu akikwambia hiya laka waliaqibika, hicho ni chako na kizazi chako. Hiya laka waliaqibika, hicho ni chako na kizazi chako na watoto wako yani. Famma idha qal, ama atakaposema hiya laka maishta, hicho ni chako muda wa kuwa umeishi au muda wa maisha, muda wa kuishi. Maishta, kwa sababu ma ni masdaria, kuna tafsiri masdaria, ma masdaria dharfia. Kwa hiyo hiya laka maishta, hicho ni chako muda wa kuishi. Fa innaha tarji'u ila sahibiha, hakika kitu hicho kitarudi kwa mwenyewe. Yani mathalan mtu amekupa kiwanja, akakwambia kiwanja hiki ni chako maisha, umri wako, ishi hapo, kaa hapo umri wako wote. Bwana akakaa hapo, pengine akajenga banda lake hapo la udongo au la matofali ya kuchoma, au kama ni block akajenga hapo, akaishi miaka 60, miaka 70 yuko hapo. Akifa ardhi ile itarudi kwa mwenyewe, kama ikiwa ameambiwa hivyo kwamba hiyo ni yako muda wa kuishi wewe. Kama alipewa hiyo ni yako tu mwenyewe, hadia umepewa, basi ni yake hiyo. Au ameambiwa hiyo ni yako wewe na kizazi chako, basi hiyo ni yake hiyo. Kiislamu hairudi tena kwa yule aliyetoa. Kwamba lakini ulipewa hapa, nilipewaje? Nilipewa alafu nirudishe au nilipewa yangu? Kwa hiyo inaitwa al-umra, kupewa kwa umri, ikakadiriwa kwa muda wa umri. Kwa hiyo akipewa namna hiyo, akimwambia hiya laka maishta, hicho ni chako muda wa kuishi. Fa innaha tarji'u ila sahibiha, hakika kitu hicho kitarudi kwa mwenyewe. Wa fi lafdhi li Muslim, na katika tamko jingine la Imam Muslim amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amsiku alaikum amwalakum, zizuieni mali zenu, wala tufsiduha, na wala msizifisidi, msiziharibu. Ila tukhrijuha lighairikum fatafsuda alaykum, msiitoe mkawapa wengine ikawafisidikia. Nahu ya irshad, Mwongozo tu unapewa, sije ukalalamika baadaye. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, hakika hali washani, man a'mara umra, mwenye kupewa kitu kwa umri wake, fahiya lilladhi umiraha, basi ni cha yule ambaye amepewa kwa umri, hayyan wa mayitan wa liaqibihi, hali ya kuwa yuko hai na hali ya kufa na kizazi chake, itakuwa ni chake tayari, ni mali itakuwa ni yake hiyo. Huu ni mtindo mmoja au ni aina moja katika miamala ya kupeana ambayo ilikuwa ikifanyika katika wakati wa jahilia kabla ya Uislamu, na ikawa kile kinachotolewa charudishwa baada ya kufariki yule aliyepewa kwa hali yoyote. Yani katika wakati wa jahilia mtu aweza kumpa mtu kitu, chukua hiki, kama ni ardhi chukua, shamba hili chukua. Ilikuwa ni katika aina za zawadi na namna ya vipawa watu walikuwa wakipeana kwa sababu ya urafiki, kwa sababu ya ujamaa, kwa sababu ya uhitaji, kwa sababu mbalimbali, chukua hapa. Lakini yule bwana aliyepewa akifa tu, basi yule aliyempa, aliyetoa hiba, anachukua kitu chake. Katika jahilia ilikuwa hivyo kabla ya Uislamu. Au warithi wake watakuja, kama ni watoto au wajukuu, watakuja, bwana hapa ulipewa na baba yetu, au bwana hapa huyu alipewa na babu yetu, kwa hiyo tuchukue wenyewe kitu chetu maadamu ameshakufa basi. Watu wa jahilia walikuwa wakifanya mambo hayo. Sasa Uislamu ulipokuja na alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ukafanya marekebisho juu ya muamala huu. Tutaangalia alipewa kwa msingi upi. Alipewa kwa maana kwamba atumie tu maisha yake yeye, au ndio amepewa chake? Itaangaliwa hivyo. Kama amepewa kwamba ndio chake hicho, basi ni chake yeye na warithi wake. Kama amepewa kwamba ili arudishe, basi kitarudishwa kwa wenyewe. Na hii ni aina ya upeanaji watu imeendelea mpaka ahdu qarib, mpaka zama za hapa karibuni. Katika miji watu walikuwa wakipeana kijamaa, chukua hapa, jenga hapa, kaa pale, watu walikuwa wakipeana tu hivyo na hawadaiani. Yani maisha yalikuwa namna hiyo. Kwa hiyo Uislamu itakapotokea kadhia kama hizi, sasa watu watakuja kudai, basi itaangaliwa, je, alipewa kwa aina gani? Lete ushahidi, lete ushahidi wako na wewe kwamba alipopewa wewe ulikuwepo na ukathibitisha kwamba alipewa tu kwa muda au alipewa chake chote. Umefahamu? Kwa hiyo kama anakitaka kitu chake mwenyewe atasema wazi kumwambia yule aliyempa kwamba bwana, hapo utakatumia, lakini ikitokea umekufa basi kitu hicho kitarudi kwangu, au nyumba yako ikianguka basi usijenge tena. Wengine upewa namna hiyo, jenga hapa, nyumba ikianguka basi usijenge tena nyumba hiyo. Kwa hiyo asijenge nyumba ya kudumu, kwa sababu kuna nyumba nyingine hazianguki na leo. Nyumba zimejengwa kwa matumbawe, naishi kwa miaka mingi, si sawa na nyumba za matope. Au mtu amepewa shamba, bwana lima hapa, ukishavuna mazao yako basi hilo jambo lipo. Lakini pia akimwambia nimekupa tu hii nyumba, au nimekupa hiki kiwanja, au nimekupa hili shamba, chukua, asiseme kwamba maisha yako au chako pamoja na watoto wako, akazungumza tu kwa ujumla, basi sheria pia inamwambia kwamba hiyo itakuwa kitu hicho kitakuwa ni chake yeye huyo aliyepewa, chake yeye na warithi wake watamrithi, kwa sababu ni hiba. Mtu akishapewa kitu hiba, kwamba hiki ni chako, umempa mtu kama ni kanzu, chukua hii, ukamkabidhi, akishaichukua ile ni yake, wewe huruhusiwi kuitaka tena, si bure wala kwa kununua, kwa sababu al-aidu ala hibatihi kalkalbi Yaudu ala qaihi, mwenye kurudia kile ile hiba yake aliyoitoa, zawadi yake, kile kitu alichokitoa ni kama mbwa anayerudia matapishi yake. Maadamu ushatoa basi. Pengine ulitoa alafu baadaye ukasema nilifanya makosa, mahali nilipompa ni mahali pa biashara kweli kweli, mahali muhimu sana, kwa nini nimempa? Ukataka kujirekebisha, waambiwa basi tayari wewe tawakkali kwa Allah. Sasa wajua, sasa nitakubadilishie nikupeleke mahali fulani, hii ni yake. Tumeelewana? Kuna tabia hizo pia zipo. Mtu kashatoa kitu alafu baadaye akaona mbona pale pameshamiri pale. Sasa wajua mimi nilikupa, lakini ilikuwa kuna makosa fulani, kuna mahali kwingine kuzuri na nikupeleke. Wale watu wa tamaa wako namna hiyo. Sasa Uislamu hautaki na mambo ya namna hiyo. Maadamu ushampa mtu kitu basi chake hicho. Haya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, yapokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yamna'anna jarun jarahu an yaghriza khashabahu fi jidarihi. La yamna'anna jarun jarahu an yaghriza khashabahu fi jidarihi. Amesema la yamna'an, asimzuie, wala yani asimkataze, asimkatalie. Kwa la yamna'anna jarun jara, asimzuie kabisa jirani kumzuia jirani yake, ayaghriza khashabahu fi jidari, kukita boriti yake katika ukuta wake. Nataka niweke boriti hapa, hakuna, sitaki, utaniharibia nyumba yangu. La, asizuie. Huo si katika ujirani, si katika huo, si ujirani mwema huo. Kitu kidogo, bwana nataka nifanye hivi hapa, mstaki bwana. Wewe mpaka wako hapa na mimi kwangu hapa, hakuna. Watu wanaishi namna hiyo kiubabe ubabe. La yamna'anna jarun jara, asimzuie jirani kumzuia jirani mwenzake, ayaghriza khashabahu, kukita boriti yake au ubao wake ule, fi jidarihi, katika ukuta wake. Kamwomba bwana, nataka niweke hapa ili nyumba yangu ipate madhubuti kidogo, kwa maana katika ukuta wa jirani yake. Sasa thumma yaqulu Abu Huraira radhiyallahu anhu, kisha akawa anasema Abu Huraira radhiyallahu anhu baada ya hadithi hii kuwasimulia, akawaambia mali arakum anha mu'ridin, nina nini mimi ninawaona nyinyi hiyo hadithi hiyo sunna ni wenye kuipuuza. Anha, an hadhihi almaqala wa hadhihi sunna, mbona muifanyii kazi? Mali arakum, nina nini mimi ninawaona nyinyi anha, kwa sunna hiyo, mu'ridin, ni wenye kuipuuza. Wallahi, ninaapa kwa Allah, la armiyanna biha, nitawapiga kwa sunna hiyo, baina aktafikum, baina ya mabega yenu, nitawapiga nayo. Pia vile vile tasilihi kurudi katika alkhashaba, nitawapiga kwa hizo boriti katika mabega yenu. Kwa hiyo kuna sheria inatoa nafasi au inatufundisha ile kuadhimisha haki ya aljar, namna alivyokuwa na nafasi na kutokuwa na roho mbaya katika kila kitu. Kila kitu hutaki, hata vitu vya kawaida ambavyo havikudhuru wewe chochote, ima katika ardhi yako, katika nyumba yako, kwa sababu ya ujirani tu, lakini wewe ukawa vitu kama hivyo hutaki, si jambo la sawa. Kadhalika kuna uwajibu wa mtu kuzungumza haki na kuwalazimisha watu au kuwahimiza watu waifanyie kazi haki hiyo, kama alivyokuwa msimamo wa Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu.
An Aisha radhiyallahu anha, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama amesema, man dhalama qida shibrin, man dhalama qida shibrin, mwenye kudhulumu kiasi cha shibri, shibri moja, qida shibrin, yani shibri inakuwa ni ma baina rasi al-ibham wal khinsar, ni kutoka kwenye ncha ya kidole gumba mpaka kwenye kidole kidogo, wakati wa kukunjua mkono wako. Sasa wewe umedhulumu ardhi kiasi cha nchi 8 hivi, au tujalie nchi 6, umedhulumu kwa mwenzako ukaingia kiasi cha nchi 8 au nchi 6 hivi. Man dhalama qida shibrin min al-ardi, mwenye kudhulumu kiasi cha shibri moja katika ardhi, tuwiqahu, atakwenda kuzongwa zongwa nayo. Tuwiqahu, atakwenda kuzongwa zongwa nayo, min sab'i aradin, kutokea ardhi ya saba. Atabebeshwa katika shingo yake, atabebeshwa kama vile mandakozi, kama vile zile pingu aghlali zilizo katika shingo yake, atavishwa ardhi ile, atabebeshwa kutoka ardhi ya saba. Haya, beba kipande hiki cha ardhi ulichokidhulumu. Sasa sikwambii umedhulumu, inazungumzwa nchi 6 hapo, sikwambii mita 6 au eka nzima umedhulumu, ukakata eka za watu ukauza, mashamba ya watu ukauza. Ni mzigo ule unajibebesha siku ya Kiyama. Waqad khaba man hamala dhulma, Allah subhanahu wa ta'ala yasema na hakika ameruka patupu, atakuwa amekula hasara yule aliyebeba dhulma, aliyejitwisha dhulma akaibeba, amekula hasara. Kwa hiyo utabeba mzigo ule mpaka hukumu itakapopita. Kama vile mwizi aliyeiba, pigia na kapu lake, ameiba nazi humo, amebeba miogo, basi mbele ya kadhi amebeba kapu lako tuhukumu mpaka hukumu ishi mathalan. Sasa siku ya Kiyama waliodhulumu ardhi za watu watabebeshwa zile ardhi walizoziiba kutoka pale wanapokanyaga mpaka chini ya ardhi ya saba. Beba. Kwa mtu anabeba, ana mzigo mzito, anasubiri hukumu. Naudhu billahi min dhalik. Lakini hali hizi zimeingia sana na watu hawaogopi mali za watu. Ukifumba macho tu watu washauza, kauziwa fulani, na huyo akipesa tu kidogo kashauziwa mwingine. Watu wauza ardhi mara mbili mara tatu, wala hawana hofu. Basi sasa vipi? Wajua bwana, mimi nilijua, nilisahau ilikuwa hivi, kwa hiyo ngoja nitakutafutia sehemu nyingine tayari, basi nitakulipa pesa yako. Kwani nilikwambia nitakulipa pesa? Lakini dhulma, dhulma, dhulma. Na wengine kwa sababu watu hawajui mipaka, kashanunua kijisehemu kidogo, ataka kuongeza na ardhi za watu. Mimi nafika huko, ona mtu, basi utabishana hapo. Pengine atashinda kwa sababu ana mashahidi wa kutengeneza, pengine ana pesa, pengine ana nguvu, pengine ana uwenyeji, akashinda. Lakini hajashinda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atailipa ile, na huku akija katika hali ya khizi. Kwa hiyo ittaqu dhulma, ittaqu dhulma, ogopeni dhulma, fa inna dhulma adh-dhulma dhulumatun yawm al-qiyama, kwa sababu dhulma ni viza siku ya Kiyama. Utaishi katika giza nene na mzigo mzito ambao hutaweza kujinasua nao. Kwa hiyo hadithi inaonyesha uharamu wa kujikatia sehemu katika ardhi ya watu kwa dhulma, iwe ni ndogo au kubwa.